Tunajua kabisa Tanzania imebarikiwa na mwaka 2006 tuseme, unaweza ukasema kwamba ulibarikiwa zaidi kwa sababu pale unamkuta mtoto Jokate Mwegelo, pembeni Wema Sepetu, Miss Tanzania number 1 na number 2, na hawa watu wameendelea kutrend kinoma noma, na wiki hii wametupatia sisi kazi, yani kazi ambayo sijui nisemaje, ambapo tunamuona Jokate Mwegelo na hii gauni yake like an evening dress nyeupe, na Wema Sepetu alikuwa na nyeusi, yani kama vile black and white, unajua zinavyokuaga zina interact, na sijui nikwambiaje,
Yeah, the couture design ambayo anachukua Elisha, maana yule designer aliyotengeneza anaitwa Elisha Red Label.
afu wote wametengenezwa na Elisha.
Huu tunauita ufufuko na uzima wa Elisha Red Label, kwa sababu Elisha Red Label unaona kama ameamua kufufuka sasa kule alipokuwa amekuwa, although alikuwa anafanya kazi nzuri kabla ya hapo.
Elisha of course. Yes.
Maana the first time ambayo nimeona gauni nzuri likanishtua kiasi kwamba akasema, "Is this custom made in Tanzania?" Ni siku ambayo amemvalisha Lulu, sio alikuwa anaenda wapi, gauni jekundu, lakini alikutrend sana, alikuwa gauni jekundu afu amelecha kwenye ngazi linashuka linaburuza, exactly.
Ah, yeah, alikutrend ile gauni kwa sababu hata picha hatukupata, tulipata tu the back part.
Yeah.
Hapo hii gauni kama ilikuwa inafanana ya Bonang fulani, ila achana na hiyo, tuendelee.
Like hata Miriam Odemba kama ameweka kitu kama hicho.
Of course kwenye Cannes Film Festival.
Yes.
Yeah.
Lakini ufufuko na uzima wa Elisha Red Label umemfanya Wema Sepetu wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii amechukua Instagram yake. Jokate Mwegelo naye pia vile vile amechukua likes na followers wa kutosha kwa sababu ya ile gauni tu jeupe plus zile sparkles za green kwenye nani yake. Very very good.
Wewe nani unafikiri ame kill, ametisha hapa?
Alafu
Namba moja.
nani ameua, nani amejamua mwenzake, tumwachie mtu pale.
Bwana, nipatie personal opinion yako bwana Ayubu.
My personal opinion, gauni zote zilikuwa nzuri. A matter of fact kwamba zilikuwa zimemcover mwanamke umbo lake lote na linamuonesha umbo asili la mwanamke, linamuonesha vizuri. Wema Sepetu, kwa Wema Sepetu nikianzia, ilikuwa imeonyesha body yake, body structure ya Wema Sepetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia vile vile kwa Jokate Mwegelo body structure mpaka mwisho. Nilipenda part ya hapa ya Wema Sepetu plus zile mikono zilikuwa zime exact.
Kama off shoulder fulani ya mbali, lakini not off shoulder. Anyways, Ayubu ni mwanasiasa. Mimi nimemwambia tu niambie kati ya Wema na Jokate nani alikuwa wa kwanza, nani wa pili. Tumeenda kwenye super detail. So sisi tunakuachia wewe nafasi atuambie kati ya Wema Sepetu na Jokate Mwegelo, wewe unadhani ni nani alitisha kinoma noma? What you do now, cha kufanya nenda kwenye YouTube channel yetu, subscribe kwanza, then tutumie maoni. Jokate na Wema, nani wewe kwako ndo alitisha na alishika nafasi ya kwanza? Lakini pia unaweza ukatutumia maoni yako kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako sasa hivi, ukatuambia ni nani alikuwa wa kwanza. And furthermore, pia unaweza ukatutumia kupitia social pages zetu kwamba nani alibamba kinoma noma, akawa wa kwanza, akawa wa pili, au it was a tie, wewe utatuambia.